Na mbunge mwakilishi wa kike kaunti ya Meru Elizabeth Kailemia amesifia hatua ya Rais William Ruto ya kutaka kuongeza shilingi bilioni 1 mgao wa wabunge wakilishi wa kike humu nchini kwenye bajeti ya mwaka ujao, akisema hii itawezesha kufikia wengi zaidi wanaohitaji msaada haswa wa masomo. Akizungumza wakati wa kuwasilisha hundi za fedha kufadhili masomo ya watoto maskini, Kailemia amesema japokuwa nyongeza hiyo itakuwa kama tone kwa wanaohitaji msaada, ni hatua ya kupongezwa kwa kuwa itasaidia idadi kubwa ya wanafunzi kusoma. Mbunge huyo ameomba kuwe na ushirikiano na ujumuishaji wa wanaopata basari kutoka ofisi za mjumbe, gavana na wawakilishi wadi kwa kila kaunti pamoja na afisi yake ili kuhakikisha idadi kamili ya wanafunzi wanaohitaji msaada inajulikana na pasiwe na anayepokea kutoka kwa kila ofisi ilhali kunao ambao hawapati msaada huo.
There was a directive from the president that there is no child who should be at home. Whether school fees or school uniforms, everybody should be at school. And the chiefs have got that responsibility of making sure that every child has gone to school.
We feel that those who are benefiting from the MCA or the governors and the MP, if at all we could sit as a team, both the governor, the MP and the women rep, maybe we can reach a bigger number, because we won't have people recurring, because maybe apparently the MCA is giving the MP and maybe we don't have a data of who is benefiting.